السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kuna Tanbihi tunataka kutoa. Nafikiri wale ambao waswali hapa na maratibu wa hapa mara nyingi wanisikia nikisema kuwa msimamo ambao mimi nafuata ni kuwa haifai kupiga picha. Kupiga picha haifai, ni haramu. Ikiwa wewe wapiga, wewe wapige, mimi sipigi picha. Na mara nyingi natoa Tanbihi hapa msikitini, nikiona mtu labda nimemwona apiga picha, nimjulisha kuwa si sawa hivyo, futa. Na juzi pia katika khutba ya Eid nilitoa Tanbihi kama hiyo katikati ya khutba. Sasa kuna baadhi ya watu hapa hapa msikitini, imma makusudio yake ni ya kheri au akusudia kitu kingine, huwa nikitoa khutba hapa kupiga picha, kisha ile picha wakaisambaza. Kama naambiwa mara nyingi, hii picha wewe ndio mpiga. Nafikiri kuna siku nimekaa hapa kwenye mimbar, kuna mtu upande huu wa kulia akapiga picha bila mimi kumuona, kisha ile picha akaisambaza. Nasema kitu kimoja, ikiwa alikusudia kheri basi amefanya makosa, siko radhi na hilo jambo. Na ikiwa ana makusudio yake mengine, asalullah subhanahu wa ta'ala an yunsifani minhu, Allah ndio atakayehukumu baina mimi na yeye, hakuna kitu kingine yani baina yangu mimi na yeye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya kiyama, maadamu Allah amesema wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, na Mtume salama asema da'watul madhlum mustajaba, mimi namuombea Allah subhanahu wa ta'ala afanye insaf baina mimi na yeye. In lam yahdiyahu, ikiwa Allah hatumuongoza amlete katika haki, awache lile jambo, as'alullah an yuqsima dhahrahu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.